Riski yenyewe ndio kwanza unaitafuta, bado uko ajira hujapewa. Tuna taarifa zote sisi. Uenda kumtukana mtu ambaye kakuacha maili milioni, ndugu yangu, ya nini? Tafuta, hujui kesho yako itakuwaje. Kwa mimi naweza nikawa bosi wako na uwezo wa kuajiri bila wasiwasi wote. Sasa mimi naanzisha redio yangu kesho kutwa. Sasa nitachagua. Sasa kama nikivutika na wewe sina kuchukua. Naanzisha redio, labda niwape hiyo inti. Muda si mrefu ujao. Yangu. Sasa nitakuchukua nawe banjo njoo hapo ombe Mungu. Lakini wewe ushaanza kunitukana kila siku. Alafu siku kama huyo ndo hata kumuona sura yake sijawahi. Ya Rabbi stara. Lakini akiamka asubuhi Haji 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 Haji. Watu sasa mimi juzi jamaa ananitumia, nasoma zile comments, sema wananchi kiboko. Mimi ndo maana washabiki wa Yanga. Shabiki wa Yanga vidume bwana. Kazi ya kujibu wanafanya wao. Wewe unaniambia Bugatti, wewe endelea na kazi nyingine ya Yanga Afrika. Hawa tuachie sisi. Na wanawanyoosha kweli kweli. Unatugombanisha na Yanga, atugombanisha. Mimi nawagombanisha na Yanga. Yanga wenyewe hawaoni posti zako. Ushawahi kusema jema wewe la Yanga? Yaani wewe kutwa ni Yanga, kutwa ni Hersi. Utamweza wapi Hersi sasa hivi? Technicians. Unapambana na mtu ambaye hata yani anaweza sio kukuajiri tu kama mfanyakazi wa kawaida, houseboy. Unakaa unamtukana hata akiamka asubuhi Hersi. Alafu yule mmoja alitetea, unajua nani ana family, ana family, ana mke na watoto. Kwa hiyo sisi wakati tunatutukana tunakuwa wake zetu hawapo na watoto wetu wanakuwa hawapo. Peni ile inakuwa yenu nyie tu. Kwa hiyo sisi tunakuwa hatuna wake na watoto. Mlidha, unajua akili yao na baadhi yao, unajua wako wengine si kwamba walisema vizuri, wako vijana wadogo wadogo na wajua wengine wakubwa kidogo walikuwa wanatuchapa, lakini unachapa kidogo, unapuuza kidogo, unasifia kidogo, ndio uandishi. Unakosoa wewe kila posti kila siku, every day ni Yanga mbaya, Haji mbaya, Hersi mbaya, every day GSM mbaya. Alafu unasema Haji anatugombanisha na waandishi na sisi. Shafi yule pale, Shafi mimi anipigaga? Haipigi Yanga, lakini anapiga. Kuna siku na umefanya vizuri unasifia. Oscar haipigi, Kitenge hatupigi, unapiga, kuna siku unasifia. Wale si kina Gift Macha hawatupigi, watupiga, kuna siku wanasifia. Sasa wewe mtu yani ni timu hiyo hiyo tu mbaya, Haji msemaji wao mbaya, Hersi mbaya, Yanga mbaya na matusi juu, hapo nataka tukae kimya tusikujibu. Nazo zile kama 100 akiendelea na sasa hivi sifyatui kuanzia nafyatua kuanzia nyonga kwenda juu. Mimi shekhe na nyamaza tu, mimi sio bwege. Mimi nikawa bwege kweli, Haji mimi niwe bwege. Yaani mimi nimezaliwa mji huu niwe bwege. Sasa sio hivyo, mimi nanyamaza kama mimi bwege, mimi bwege. Moja tu. Wamepepesuka, yule kaenda kulia, yule kaenda kushoto, wanatafuta polisi. Polisi shekhe iko hapo, nikawachukulie mia rabi, niwawaie. Natukana watu hapo, mnataka kukimbilia polisi. Juzi kenda, angalieni nyinyi mlikuwepo waandishi. Look, look guys, look, look, nyinyi mashahidi. Juzi tu kuna mwandishi alisimama hapa. Akaniomba kwa sababu ya posti yangu kuhusu siku ya maalbino duniani niseme kitu ili nyinyi mpate material, watu wa TV wote mlikuwepo hapo. Nikaisema vizuri kwa utaratibu na nikaelezea changamoto ambazo yeye kenda kakata kipande maksudi kibaya ambacho kenda kakipeleka kule, anasema kwamba mimi natafuta huruma, ametukana watu mule. Mimi shehe natafuta huruma, mimi naogopa kuitwa albino, mimi naogopa kutukanwa. Ni wewe mwenyewe ushanituka zaidi ya mara 100, nimpungukiwa nini? Sana sana fedha inaingia. Nani ananiweza kwa endorsement kwenye watu wa football nchini? Haya matusi yote mmenitukana, leo linakuja benki hili, mara sio linakuja kampuni hili. Watu wanaangalia nani ambaye ana kiki kwenye nchi. Kwenye football, yes, Bugatti. Whether unataka, utaki, ndio hivyo. Haya makampuni yanafanya research. Watu wao wa marketing wanafanya research. Tuna product hii tunataka iende. Nani ataipeleka sokoni? Shekhe, utaishia kupewa yale mambo yetu, lakini hii huwezi kupewa. Huna kampuni serious sasa ikaje kufanya endorsement na wewe, sababu wewe uwezo wako ni maarifa ya kutukana watu.
Sikuja hapa lakini nataka niiweke kwa sababu niliwaambia miezi mitatu nyuma naweka akiba. Kwa hiyo mimi nikisema kitu namaanisha, lazima nijibu. Tunaviomba vituo vya radio, vituo vya television, magazeti, bloggers na nyie wote. Yanga haikatai kukosolewa. Sikuja hapa kukataza kukosolewa. Tukosoleeni kwanza kwa heshima. Hamwezi kutukosoa keuni tu. Hiyo la kwanza kwa heshima. Hii ni klabu ya watu. Ina miaka zaidi ya 80. Hata wewe baba yako au babu yako ukitaka kuongea naye lazima unapotaka kumkanya kitu au kumkosoa au kumwelekeza, unayo heshima kwa age yake. Inaongozwa na watu wasomi, ina wanachama maelfu na maelfu, ina washabiki mamilioni. Huwezi kuikosoa kama vile unakosoa timu yenu ya Chimbigigwa au Chanchengego. Na ukishatukosoa isiyo mwendelezo kwamba unatafuta makosa tu. Ndio hicho ambacho mimi nalilia. Sasa siwezi kukubali kuona eti wewe kila siku unaisema Yanga, alafu mimi nakaa kimya. Viongozi wa Yanga kina Msola wananishangaa, huyu aje hapa sasa anafanya nini? Yanga inadhalilishwa kila siku, yuko kimya. Senzo wasema Haji, wewe sikukuzoea hivi. Wana Yanga wananishangaa, mbona huyu Haji alivyokuwa kule kwa fanya hivi? Alafu angalia. Ngoja ninywe maji kwanza. Maana kwanza nicheke. Eba juzi sasa wameanzisha mpya. Walianzisha toka wakati ule kwamba mabibi na mabwana, samahani kidogo, kwamba mimi ni mshabiki wa Simba. Mwanzo walisema, mwanzo walikuwa wameniandalia mabomu, Yanga ikikosa ubingwa ionekane mimi nimekuja kuhujumu. Sasa hivi sasa wanatengeneza sinema, mimi ni mshabiki wa Simba. Sasa basi kama hivyo ni raha. Kama kuna mshabiki wa Simba yuko Yanga afu mkija anawapiga na ubingwa kawanyang'anya, basi sawa. Wasinye Simba mazuzu sana. Mshabiki wenu anakwenda kuisaidia Yanga kushinda ubingwa, mtakuwa mazezeta nyie. Kitu cha ajabu hiki. Sheikh, mimi nimezaliwa na Sunday Manara. Mimi nimezaliwa na Sunday Manara, best player wa football of all time wa nchi. Legend wa Young Africans. Mimi nina blood na Yanga. Sitaki ni nasema nawaaminisha. Niwaaminishe wao waoni kazi yangu. Kwa hiyo wewe Njoruba si Nyoruma, na jina yake gumu jina kama mpaka uweke gololi hapa. Nani? Gwaluma si Gwaluma. Wewe rafiki yangu wewe. Shekhe. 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 Yaani wewe uwe na Yanga eti Yanga wenyewe wewe Yanga gani zaidi? Yaani kuna Yanga kuliko mie. Mie ambaye nimezaliwa mita 10 tu kutoka jengo la Yanga. Mie ambaye baba zangu wametumikia kwa hali na mali klabu ile. Wote watatu. Mie ambaye babu zangu ni waasisi wa ile klabu. Wewe uliotoka Jegejogo huko uwe Yanga kuliko mie. Swahili wewe shekhe, wacha kazi hizi. Sasa roho imewauma na wanatapatapa na wanahangaika, wanahaso. Ubingwa tumechukua, watasema nini? Sasa nimalizie kwa kuwashukuru tena na niwapongeze sana wachezaji wetu. Leo nilikuwa na lazima nijibu.